Tushirikiane neno la Mungu kwa ufupi. Tuanze kusoma kitabu cha Mithali 23 mstari wa 7. Nikushirikishe neno ambalo leo nilisukumwa niliseme kwako, lakini nitaenda kwa haraka kidogo kwa sababu ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Cyprian Chuhila, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuokoka nikawa kiongozi wa vijana. Haleluya.
Amen.
Baada ya kuwa kiongozi wa vijana nikawa mzee wa kanisa. Haleluya.
Amen.
Nikawa mchungaji. Lakini cha msingi ni nini? Kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vingine havina maana zaidi ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ndio kila kitu kwenye maisha ya mtu. Uaskofu ni majukumu tu, tunabadilishana. Kesho tutakuwa wewe, kesho na. Lakini wokovu hakuna wa kubadilishana naye. Yaani mimi nabaki nimeokoka vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uchungaji unaweza dini ikakukataa, lakini wokovu anayeweza kukukataa ni Yesu peke yake. Haleluya. Na Yesu hawezi kumkataa mtu. Unaweza kwenye dini yako ukafukuzwa, kwenye uchungaji ukafukuzwa, kwenye uzee wa kanisa ukafukuzwa, lakini wokovu peke yake hakuna anayeweza kukunyang'anya, kwa sababu wokovu unatoka kwa Yesu mwenyewe. Haleluya. Mithali 23 mstari wa 7, soma pamoja na mimi. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Ndivyo nataka tuangalie muono wangu na muono wako kwenye mambo mbalimbali yanayotokea. Ndiyo huo muono ndio utakao kusababisha kufanikiwa au kushindwa. Muono wangu juu ya jambo fulani, ule muono wangu naonaje? Wote tunapata matatizo, wote tunaumwa, wote tunahitaji fedha, wote tunahitaji furaha, lakini muono ndio huleta utimilifu au ukamilifu wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Mtu anavyoona kwenye nafsi yake sio anavyoona kwenye macho yake. Biblia inasema nafsini, sio machoni. Machoni ni tofauti na nafsini. Na nafsi ya mtu ndio inayokula chakula cha kusababisha kuona. Kwenye kitabu cha Ufunuo anasema njoo kwangu upate dawa ya kupaka macho yako ili uone vizuri. Iko dawa ambayo mtu anaweza akapaka halafu akaanza kuona vizuri. Haleluya. Unaweza ukaona. Muono tunatofautiana. Kuna muono wa karibu, kuna muono wa mbali. Lakini kuna ugonjwa wa macho. Yako macho haya, wengine mwingine nimemwona amevaa vioo. Ni muono. Alienda akawekewa muono ili aone sawa sawa, kwa sababu macho yake yalikuwa hayaoni sawa sawa, sio kweli? Ndio maana akawekewa, kwa sababu kuona sawa sawa ni jambo la muhimu sana. Ndio maana hata wataalamu wanaenda kuwaongezea watu kwenye macho yao ili waone vizuri, kwa sababu wasipoona vizuri kuna athari atazipata. Haleluya. Kwa sababu kuona vizuri ni jambo la msingi sana. Nisipoona vizuri basi ninaingia kwenye shida. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muono wa kimungu ni tofauti na muono wa kibinadamu. Muono wa kimungu unaambatana na tafsiri sahihi. Vile ninavyoona manake nione na kufasiri sawasawa na ilivyo. Muulize jirani yako, unaonaje? Na wewe unajionaje? Unajionaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu kile cha Isaya 49, maandiko ambayo tumezoea kuyasoma, mstari wa 14, anasema bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Ndio anavyoona yeye. Yaani Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Huu ni muono wa mtu. Yeye ndio anavyoona, na alivyoona akasema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Mstari wa 15. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Bwana asema nini? Bwana asema nini? Bwana asema nini? Bwana asema nini kwako? Kwa sababu gani? Hata mmeshasahau saa hizi, ndivyo muonavyo kwenye nafsi zenu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana anasema hata kusahau wewe, kwa kuwa amekuchora kwenye mikono yake, kwenye vidole vyake, na kuta zake na kuta zako ziko mbele yake daima. Mungu muda wote anakutazama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema anavyoona mtu nafsini mwake ndivyo alivyo na ndivyo atakavyokuwa. Akiona kwamba Bwana ameniacha ndivyo atakavyokuwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nisome kwenye kitabu cha Amosi 8 mstari wa 2, tutembee hapo kidogo, tutagawa somo letu katika miono mitano kwa haraka haraka, alafu tujifunze jambo. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya ubatizo, lazima niwe na muono wa maisha yangu kwenye ubatizo, na baada ya kubatizwa nina muono, najiona vipi? Ndio maana utashangaa mtu anajua kusoma, anajua kuandika, lakini anachukua kijagi anambatiza mtu kwenye kijagi, anamzamisha mtu kwenye kijagi. Huo ni ushirikina. Huo ni nini? Nikikuchukua wewe nikasema nakubatiza kupitia jagi, yani nakuzamisha kwenye jagi, hiyo tafsiri ni kubwa kuliko unavyoweza ukajua wewe. Na ndio maana dunia imeendelea. Akisema mtu anakubatiza kwenye jagi, maana yake anakuzamisha kwenye nini? Kwenye jagi. Na wewe uko mkubwa, unaweza ukawa mara 10 ya jagi, lakini anasema nakuweka kwenye jagi, maana yake anakufanyia uchawi, ila wewe hujui. Sema amen. Yaani unielewe. Watu wanasoma theology miaka 7, wanaelewa maana ya kubatiza, maana yake ni baptize au baptize kwa lugha ya asili, au zamisha kitu kizame mahali kisionekane. Ubatizo maana yake ni kuzamisha. Halafu mtu anachukua jagi anasema nakubatiza, maana yake nakuzamisha kwenye jagi. Huo ni nini? Shirikina mkubwa, ila unaweza usielewe. Lakini nakwambia mambo mengine huwezi kuelewa kwamba akili yako inalogwa ila wewe hujui. Kuchukua mtu kikombe akasema nakuzamisha wewe kwenye kikombe cha chai, na wewe unakaa pale nazama kwenye kikombe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Muono wako unafeli, muono wako unaharibika kwa sababu unazamishwa kwenye glasi. Alafu unatosha. Ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani muuliza mtu, wewe unafanya nini? Anasema na mbatizo. Unambatiza huyu? Unambatizia nini? Kwa maji ya kwenye jagi? Unaelewa tafsiri ya neno batiza? Naelewa. Maana yake nini? Zamisha. Kwa hiyo unamzamisha mtu mzima kwenye glasi. We mwanga. Bwana Yesu asifiwe. Amosi 8 mstari wa 2. Akaniambia, Amosi, unaona nini? Nikasema naona kikapu cha matunda ya wakati wa haya. Bwana Yesu asifiwe. Amosi anasema ninaona matunda wakati wa shida, ninaona mema wakati wa tabu. Mimi ninachokiona, ninaona mambo mazuri wakati ukiwa mgumu. Muono wa nafsini huwa sio muono wa nje. Muono wa nafsini ndio unaoleta mafanikio kwa mwanadamu Katika wakati wowote. Muono wa ndani ndio unaotakiwa kuliko muono wa macho haya. Kile anachokiona mtu nafsini mwake ndicho kitakachotokea. Lakini wakati fulani kakinyimwa nyonyo kanajisikia huzuni. Kweli sio kweli? Kwa huzuni inaonyesha una dalili ya kuwa na akili timamu. Kwa inawezekana katikati ya huzuni ukawa na furaha iliyojaa, na ile furaha huwa inaleta majibu makubwa wakati huzuni inapokuwa imetokea. Ndio maana Biblia inasema furahini katika Bwana siku nini? Sio siku chache, sio siku wakati una hela au wakati siku zote unatakiwa uwe na furaha. Furaha ile Biblia inasema furaha ya Bwana ndio nini? Ndio nguvu yetu. Furaha ndio inayoleta nguvu kwa mtu. Kwa sababu mwili wa binadamu kwenye Mithali 3 inazungumza kwamba mwili wa binadamu ulivyotengenezwa unajitibu wenyewe. Ukisha kuwa na furaha kupitia bone marrow inatengeneza kinga nyeupe, inautibu mwili wako kwa sababu ya kitu kinachoitwa furaha. Kinga zinaongezeka kwa sababu ya furaha. Huzuni inasababisha matatizo makubwa sana. Haleluya! Ndio maana mtu asiyeelewa, sisi tuliookoka, ndio maana tuna kuimbia Bwana, tuna kuimbia wewe. Akija naye kudai deni mtaani, akakukuta unapocheza hapa, hawezi kuamini, sio kweli? Kwa sababu nacheza kama hamna shida. Na ndivyo Mungu alivyotuumba, tuwe tuna furaha. Furaha ya Bwana ndio nini? Ndio nguvu yetu. Wala hatufurahi kwa sababu hatudaiwi. Haleluya. Hapo leo tudai tunasema Bwana amefanya njia. Wewe unayenidai Bwana aliruhusu ili siku moja nikuonyeshe show, si kweli? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wala usihame njia, nenda kamsalimia naye kudai. Habari yako, unaendeleaje? Unaendeleaje wakati hela yangu hujanipa? Naambia utapewa tu. Kwanza ni baraka kunikopesha mimi mtu wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo wa pili nimesema 1 mstari wa 4. Timotheo wa pili 1 mstari ule wa 4 nasoma. Nami natamani sana kukuona nikiyakumbuka machozi yako ili nijae furaha, ili nijae furaha. Niishie hapo hapo. Anasema machozi yako yananijaza furaha. Unaona machozi ya watu wa Mungu ndani yake pia, sio kwamba mtu anapolia machozi hayo yamejaa furaha tu. Sisi tunalia, hatulii kilio kama cha wenyewe. Sisi tunalia kilio chetu cha kimbingu mbingu. Haleluya. Sisi hata aliye mtu aliyeokoka yanaitwa machozi ya furaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Analia, anasema nikiyakumbuka machozi yako napata furaha. Yaani alikuwa akilia, akilia katika machozi, hata akiwaonya watu, akizungumza nao, halafu mwingine anaburudika kwa yale machozi. Umeona mtu analia hapo wewe unafurahia? Hamna, la sivyo mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika Mungu mtu ana Roho Mtakatifu na huyu ana Roho Mtakatifu. Huyu anabubujika, analia. Oh, baba, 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 machozi yanamtoka. Haleluya Bwana. Huyu anasema kwamba oh, najaa furaha kuyaona machozi yako. Unaona mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kuona furaha wakati wa huzuni. Huzuni zimejaa, lakini furaha haijapungua. Wakolosai 2:15 inasema, 2:15, akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Yesu wakati wa huzuni, wakati watu wanasema sijui asulubiwe, afe na mambo kama hayo mabaya, lakini Biblia inasema Yesu alikuwa akishangilia, akiwa anafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kilichosababisha Yesu alipokufa Mauti ishindwe kukaa naye, iliogopa huyu mtu amejaa nini? Furaha. Na magonjwa yanapenda kweli watu ambao wanasema sijui ndio naondoka leo, yaani anasema utaondoka tu, utaenda tu, baki hapa we nani? Lakini ukisema kwamba yani mtu unaumwa ugonjwa, daktari anasema haiwezekani, alafu nasema oh, haleluya. Warumi 8:11 inasema ikiwa Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu atahuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Kwa hiyo hata huu mwili naona Roho Mtakatifu atakuwa na kazi nao, kwa sababu mimi kwanza nina furaha. Ukishakuwa na furaha, hakuna shida itakaa kwako milele, itaondoka tu. Sijui atakuwa shemeji. Hiki kichomi jana nimeonana naye, shemeji naye macho yake. Unajua hakuna mtu ambaye atakuja kanisani ameokoka akaombewa asipokee. Wote wanapokea. Ila sasa tafsiri ya kupokea inatofautiana. Kwa sababu wote kila aombaye hufanya nini? Hupewa. Hii nukta. Hakuna atapewa itategemea, hakuna. Kila aombaye nini? Anapewa. Sasa mwingine anapewa, inatakiwa kapewe njia panda. Mwingine atapewa, inatakiwa kapewe tani what? Ila ameshapewa, ila aende akachukue wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hadi maelekezo tu. Sasa yule mama alipopindana, Bwana akaniambia kabisa, nikathibitisha, nikarudia tena, Bwana akasema na mimi kwamba yule mama anatakiwa apone, lakini afanye kazi akiwa anaumwa. Afanye nini? Kazi akiwa anaumwa. Nikasema Mungu, yani sasa hii sio huruma. Kwa nini huyo afanye kazi akiwa anaumwa? Bwana Yesu asifiwe. Ndio neno hilo likanijia, mtamtumikia Bwana naye ataondoa ugonjwa. Hakuna kuondoa ugonjwa bila kumtumikia Bwana. Tambaa hivyo hivyo, mtumikie. Ombea wengine, ukiwaombea wengine unamtumikia Bwana. Haleluya. Sio kujiangalia mwenyewe. Basi nikapata neno kwamba huyu mama hivi viti avipange kule, ujue mikono yake haifanyi kazi vizuri na kutembea atembei vizuri, viti karibu 40 akavipange. Na mimi nilimuita nikamwambia kuna kazi nataka nikupe, njoo. Akaja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika yule mama, kutembea kwenyewe ni shida, alafu mimi nampa viti aanze kusomba. Haleluya. Nikampa viti, nikamwambia hivi viti visombe, vipange pale vizuri. Na moyoni mwangu nilifurahi kwa sababu alianza kuvisomba. Kwa anaingiza mkono kwa shida hivi, anaingiza mkono anabeba kimoja. Anaanza kukisogeza tena. Anaenda anakipanga. Mimi niko ofisini naendelea na maombi, na Bwana akawa amesema na mimi ameshapona. Hilo limeshaisha. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa anaendelea kusomba akatokea mtu. Unafanya nini? Akasema mchungaji amesema nipange viti niweke pale. Akasema ugaidi kabisa. Huu ni ugaidi. Huu ni ugaidi. We mama, kakae pale, napanga mimi. Kama nataka viti vipangwe, napanga mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimetoka naona viti vimefanya nini? Vimepangwa. Naenda nikishangilia moyoni muujiza. Naona mama angali yuko vile vile. Nikasema no, hii sio sawa. Mungu, hii kama wewe ndio ulisema, mimi usiseme na mimi tena. Kwa sababu wewe Mungu ndio ulisema na mimi. Nimemwagiza huyu afanye na amefanya. Halafu sasa amepindana vile vile, haiwezekani. Mimi usiseme na mimi tena. Bwana Yesu asifiwe. Wala sikujibiwa chochote, nikawa naomba Mungu, mimi naona haya mambo, nikaambiwa hakupanga viti. Hakupanga vipi? Alipanga, hakupanga, kamuulize. Nikamfuata, mama, siku ile nilisema upange viti, ulipanga?
Sasa nilipanga viwili. Vingine alipanga nane, anasema alikuja mtu fulani akasema ugaidi, alafu nikamuita yule ndugu, we kwa nini uliingilia? Akasema mchungaji, ugaidi huo sasa ni nini hiyo? Sasa kwa nini usiniulize kwanza? Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu alipokuwa katika mwili hapa duniani alikutana na watu kwenye msiba, lakini yeye anavyoona Yesu tofauti kabisa na wao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mathayo 9 mstari wa 24. Akawaambia, kwani anze mstari wa 23. Yesu alipofika nyumbani kwa yule jumbe, aliona wapiga filimbi na makutano wakifanya maombolezo. Akawaambia, ondokeni, kwa maana kijana hakufa, amelala tu. Wakacheka nini? Kwa nini wanacheka? Yaani hawaoni sawa na yeye anavyoona. Wanaona ni maajabu. Hata hapa tukisema kwamba inawezekana kwenye ibada hii jambo lililokuchosha leo linaishia leo, kesho itakuwa nyingine, ukacheka tu. Yaani kimoyomoyo. Maajabu. Yeah. Nasemaje? Inaishia hapa. Chekesha, haiwezekani. Kwa hiyo anacheka kimoyomoyo. Marejesho yamegongana yale, itawezekana hii? Haiwezekani. Mpaka tulipe. Haelewi. Anaona tofauti kwamba Bwana anaweza kumsaidia hicho kitu kwake hakipo, anajitegemea. Na Biblia imesema amelaaniwa mtu amtegemea nini? Yaani yeye mwenyewe mwanadamu anajitegemea. Unajua Mungu hataki wanadamu tujitegemee, tumtegemee yeye. Ukianza kujitegemea unajitembelea kwenye laana. Wakati mwingine Mungu anaweza akatufanyia mambo mengine yani akili zinasimama mpaka unasema bila wewe Bwana nisingekuwa hapa, kwa sababu kweli kabisa isingewezekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwa anajitambulisha mara kwa mara hivi na ili tu nianze kumtegemea. Siku moja tulikuwa na mke wangu, hatuna mia. Hatuna nini? Unajua mazoea. Hatuna mia, kwa hiyo hatuwezi kupanda bajaji wala daladala kwenda kanisani. Ila kwenye gari kuna mafuta ya kufika kanisani tu, piu, hapo hapo. Tukasema tufike kanisani, Bwana atatusaidia. Kurudi tutarudi kwa mguu. Bwana Yesu asifiwe. Tukaenda na gari kufika kanisani hata kukata kona, gari limezima. Tukanyutua, tukapaki ovyo ovyo pale. Mafuta yameisha. Kurudi tukamaliza ibada. Tukasubiri giza giza. Si unajua wachungaji kuonyesha huna nauli ni ngumu, si kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kuonyesha mchungaji hana nauli ngumu. Kwa hiyo ikabidi tusubiri iwe giza giza, watu wote waende. Halafu sisi giza ndo tutembee kwa mguu twende zetu nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alikuwa anaona tofauti na sisi. Kumbe tuko pale tunawaza, yani kama tungepata 10,000 leo. Tumekaa tunakuta bodaboda inaunguruma. Si bodaboda naye anakuja kutuchunguza sisi tunavyotembea au nini? Tunataka kuondoka, bodaboda imefika. Unasemaje? Sasa kuna mama mmoja amenituma, amesema simu zenu hazipatikani. Amenituma nilete bahasha hii tukapata 50,000. Hivi unaweza kusema ni Mungu sio Mungu? Yaani huna swali la kujiuliza uliza. Huyo mama nikampigia simu. Halo, halo. Tunashukuru tumepata mzigo. Anasema, yani nimeona moyo unanienda mbio, siwezi kuhema. Yani nawaza kuleta hela, niko mbali, nikatuma bodaboda, sielewi hata hela yenyewe ya nini, ila nimeona peleka hela haraka 50,000. Jamani, raha sio raha? Yani oh, sikapitisha muda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu huwa wanafikiri kwamba mawazo anayotuwazia Mungu. Unajua na mke wangu hatukuomba. Bwana, gusa mtu aje alete, hatujaomba. Mungu, tupe nauli 1,000.